Msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya kuna mabadiliko upande wa chart ya Billboard Hot 100, hasa kwenye nafasi 10 za juu. And hili limeanza since last week, ambapo kwenye top 10 on Billboard Hot 100 single ambazo zina maadhi ya Christmas ziliingia kwenye chati hii, ikiwemo single inaitwa It's the Most Wonderful Time of the Year ya Ann Williams. Single nyingine ilikuwa ni A Holly Jolly Christmas ya Burl Ives, Jingle Bell Rock ya Bob Helms, All I Want for Christmas Is You ya Mariah Carey, Rocking Around the Christmas Tree ya Brenda Lee ziliweza kuingia kwenye top 10 on Billboard Hot 100. And this week, cha kushangaza sasa, mashambulizi yamekuwa ni makubwa sana, hasa kwenye nafasi 10 hizi za juu. Nafasi ya 10 ni single Industry Baby ya Lil Nas X pamoja na Jack Harlow. Nafasi ya 9 ni single inaitwa Last Christmas ya Wham. Hii ni single ambayo ilitoka mwaka 1984. Single namba 8 ni Heat Waves ya Glass Animals iliyotoka mwaka 2020. Single namba 9 inaitwa It's Almost Wonderful Time in a Year. Hii ni ya Ann Williams ilitoka mwaka 1963. Stay the Kid Laroi bado ameng'ang'ania kwenye hii nafasi. Nafasi ya 5 ni A Holly Jolly Christmas ya Burl Ives. Hii ni single ambayo ilitoka mwaka 1965. Jingle Bell Rock ya Bob Helms imeshika nafasi ya 4, ilitoka mwaka 1970. Easy on Me, single hii bado imezidi kung'ang'ania kwenye hii chati ya Adele, imeshika nafasi ya 3. Single namba 2 inaitwa Rocking Around Christmas Tree ya Brenda Lee. Hii ni single ambayo ilitoka mwaka 1958. Nafasi ya kwanza imerudi kwa Mariah Carey na single inaitwa All I Want for Christmas Is You iliyotoka mwaka 2019. So unaweza kuona hizi ni kazi ambazo zimetoka way back, lakini kuelekea msimu huu wa Christmas zimeanza kufanya vizuri sana kwa kusikilizwa, lakini pia kufanya vizuri kwenye digital platforms mbalimbali, and that's why zimeweza kuwa counted kurudi tena kwenye nafasi ya juu. For instance, ukitizama kwenye chart on Billboard Hot 100, nafasi 10 za juu, single ambazo zina maadhi ya Christmas na mwaka mpya ni hii Last Christmas ya Wham ya kwanza, It's Almost Wonderful Time in a Year ni ya pili, A Holly Jolly Christmas ya tatu, Jingle Bell Rock ya Bob Helms ni ya nne, Rocking Around Christmas Tree ya Brenda Lee hii hapa ni ya tano, na Mariah Carey All I Want for Christmas Is You ni ya sita. Yaani kwenye nafasi 10 za juu, nafasi zote 6 zimeshikiliwa na ngoma ambazo zina maadhi ya Christmas. So unaweza kuona kabisa msimu huu umekuwa na nguvu pia hata kwenye upande wa muziki, and that's why kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zikifanya vizuri kwenye chati zimeweza kuondoka. Ni ngoma gani ambazo wanapenda kuzisikiliza kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya kama hivi? Shusha komenti yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani Sofia Mwanza. Hii hapa ni SNS Mini Man.